Karibu mtazamaji, awamu ya pili ya Mizizi Wikendi inang'oa nanga sasa hivi. Kama njia moja ya kuboresha afya ya Wakenya na kuiweka Kenya miongoni mwa mataifa yanayotoa huduma bora, Rais Uhuru Kenyatta amesisitiza azma yake ya utoaji wa huduma bora za afya kwa wote. Rais aliyasema haya alipozuru hospitali ya rufaa ya kaunti ya Kakamega.
Serikali ya taifa imeweka mikakati ya kufanikisha utekelezaji wa ufadhili kwa mpango wa kitaifa wa utoaji huduma bora za afya kwa wote. Rais Uhuru Kenyatta akitekeleza mojawapo ya ajenda zake nne, alizuru kaunti ya Kakamega sekta ya hospitali za rufaa. Kiongozi wa taifa alidokeza kwamba kwa sababu huduma zimegatuliwa, serikali za kaunti zinastahili kushirikiana na kufanya kazi kwa pamoja na serikali ya kitaifa ili kuafikia lengo la utoaji huduma bora za afya kwa gharama nafuu.
Nataka kumshukuru Gavana Oparanya kwa kazi ambaye tumeona kwa muda mchache ameweza kufanya, kubadilisha maisha ya wakaaji wa Kakamega.
Rais pia alifahamishwa kwamba hospitali hiyo inayojengwa kwenye eneo la ardhi la ekari 10 itawainishwa na ile ya rufaa ya kaunti ya Kakamega na itaajiri wahudumu wa afya zaidi ya 5,000 itakapoanza kutoa huduma. Aidha, Gavana Oparanya aliomba serikali ya kitaifa kufanikisha uwekaji vifaa vipya katika hospitali hiyo mpya pamoja na fanicha za thamani ya shilingi bilioni 2.1 itakapokamilika. Chini ya uongozi wa Rais Uhuru Kenyatta, Kenya imepiga hatua kubwa katika sekta ya afya kupitia ajenda zake nne zinazogusia sekta ya afya kama vile wajawazito kujifungua katika hospitali za umma bila malipo na pia kupata chanjo kwa watoto nchini kote. Sophie Robert.